Sisi kama chama cha siasa tunafadhaishwa zaidi na kwamba sasa ni miezi 4 na zaidi Mheshimiwa Lema bado yuko mahakamani na yuko gerezani. Hii nafikiri ni mara ya 14 anafika gerezani tangu ameingizwa kizuizini. Tunasema hili ni jambo ambalo liko kinyume na sheria kabisa. Tumefarijika kwa kiwango kikubwa na kauli ambazo zimeonyeshwa kutolewa ambazo zimetolewa na majaji wetu siku ya leo, japo hazikuwa sehemu ya hukumu. Majaji wa mahakama ya rufaa wameonekana kushangazwa sana na namna jambo ama kesi ya Mheshimiwa Lema imekuwa treated na mawakili wa serikali. Wamediriki kusema majaji pale kwamba hapa hakuna kesi na watu watendewe haki, tuache michezo mingine ya kisiasa ndani ya mahakama. Kauli hii kwetu ni kauli nzito sana, kwa sababu tulishaanza kukosa imani na mahakama, tukiamini kwamba mahakama sasa inapewa maelekezo na serikali, nani apewe dhamana na nani anyimwe dhamana, wanatumia technicalities za kisheria. Lakini sisi kama chama tumefarijika sana na kauli mbalimbali zilizotolewa na majaji siku ya leo, baada ya wao kuonekana kabisa kabisa kuchoshwa na uonevu uliokithiri wa kunyima haki za mheshimiwa mbunge kwa muda mrefu kiasi hiki. Sasa sio haki za mheshimiwa mbunge pekee, ni haki za familia yake vile vile, maana yule ni mzazi, ni haki za wapiga kura wa jiji la Arusha ambao yeye ni mbunge, na ni haki ya Watanzania wote kwa sababu yeye ni mjumbe wa kamati kuu ya chama chetu.